بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia min asbabi talaq, miongoni mwa sababu zinazopelekea kupatikana talaka. Miongoni mwa mambo ambayo yanapopatikana katika majumba au katika jamii yetu kama Waislamu, inakuwa ni chanzo na sababu ya kwenda kupatikana kitu kinachoitwa talaka. Ni mada muhimu sana kwa sababu inasikitisha kwa kiwango kikubwa sana katika nyumba zetu sisi Waislamu leo hii hakukosekani kitu kinachoitwa talaka ndani ya nyumba. Watu wamefanya ni jambo la kawaida sasa. Binti kaolewa ni mdogo, baada ya miezi kadhaa unakuta binti yule karudi nyumbani. Ukiuliza chanzo na sababu hakieleweki, alikwenda akarudi. Sasa leo insha Allahu Taala ningependa kuizungumzia mada hii angalau tuweze kupata mawili matatu kuweza kuzikomboa ndoa zetu insha Allahu Taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walitalaqi asbabun kathira, jambo la talaka Lina sababu nyingi. Minha ma yaudu lizauji, miongoni mwa hizo sababu kuna zile ambazo zinakuwa zinamuhusu huyu mwanamume. Wa minha ma yaudu lizaujati, na miongoni mwa sababu hizo kuna zile ambazo zinamuhusu mke mwenyewe. Wa minha ma yaudu lilmuhitina bizaujaini, lakini miongoni mwa sababu hizo kuna zile ambazo zinazunguka na kurudi kwa wale ambao kwamba waliowazunguka mke na mume. Min qarabatin, nikimaanisha watu wa karibu, yani watu wa familia. Pia wakati mwingine wanachangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kitu kinachoitwa talaka. Fi tadakhulatihim, katika kuingilia ndoa ya wale wanandoa. Kuna baadhi ya watu wa familia hawawezi kuwaacha wanandoa wao kama wanandoa waishi wanavyotaka wao kulingana na mfumo wa dini ya Kiislamu. Binti katoka nyumbani kwa baba na mama, lakini bado wanamfuatilia binti yule kwa mume wake, wanajaribu kumwelekeza na kumnyoosha ili uweze kuishi na mume wako asikupande kichwani, fanya moja mbili tatu. Hawamuachi watu wale wa familia. Watahridhihum zawja ala zawjatihi, na wanamshawishi yule mume juu ya mke wake, au takhbibuhum zawjata ala zawjiha, au kumshawishi yule mwanamke juu ya yule ambaye kwamba ni mume wake. Na haya ni matatizo makubwa sana yanayopelekea ndoa hii kuvunjika kwa haraka. Pindi wale watu wa familia, watu wa karibu wanapokwenda kuleta matatizo kwa binti yao dhidi ya yule mume wake, inapelekea yule mume kujiuliza maswali: je, mimi nimeoa ama nimeolewa na familia? Kwa sababu gani? Hakuna jambo ambalo binti atalifanya isipokuwa jambo lile atahusisha familia yake. Baba akisema no, basi no, hata kama ni jambo ambalo la kisheria. Mama akisema no, basi imekuwa no, jambo lile linafaa kisheria. Kwa mfumo huu, lazima hii ndoa haitokuwa na amani hata siku moja. Yule binti ni wa kwako alipokuwa kwako wakati hajaolewa. Baada ya kuolewa yupo kwenye serikali nyingine. Wewe baba na mama unatakiwa umpe muongozo binti yule mzuri wa kuweza kudumu na mume wake, lakini sio mambo ambayo yatampelekea kwenda kinyume na mume wake, mume akakosa furaha ndani ya ndoa yake. Kwani ukiyafanya hayo utakuwa wewe ni chanzo na sababu ya kwenda kuivunja ndoa ya binti yako kama yule. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, hayupo katika mfumo wetu, hayupo katika sheria yetu. Mtu gani yule? Man khabbaba mra'atan ala zawjiha, yule ambaye atasababisha vurugu na shida kwa mwanamke dhidi ya mume wake. Na haya yapo tunayafanya. Mama au baba anamwambia binti yake, usikubali, usikubali yule mwanamume akupande kichwani bwana, haiwezekani. Lazima yule mwanamume awe chini yako, asiwe juu yako. Sasa inapelekea yule mwanamume kujiona tafash, kujiona dhiki na tabu ndani ya ndoa, mpaka inafikia mahala mwanamume kama yule anaona basi, kama hamjachoka na binti yenu mulihitaji kuendelea kumlea, basi ni bora nimpe talaka, mubaki naye nyumbani binti kama huyu. Na haya yapo leo. Linaweza kutokea tatizo Tatizo likawa ni la binti mwenyewe. Mume kama yule akajaribu kumkaripia na kumpa mawaidha mke wake kama yule, lakini kwa sababu yule binti aliweza kule nyumbani kabla ya kuolewa au kabla ya kwenda kwa mume kuambiwa maneno mazito kama haya: binti yangu watoka, sijakuuza mimi, nimekuozesha. Yule ambaye aliyekuoa akikuletea kichwa maji, kichwa ngumu, rudi nyumbani, chumba chako kipo, sijachoka kukulisha. Sasa yule binti atakuwa na njia gani ya kuweza kuishi na yule mume? Bila shaka yule mume akimkosea mke wake ama mke akimkosea mumewe, mume akajaribu kumrekebisha, anayakumbuka yale maneno aliyoambiwa nyumbani, ndiyo pale itakuwa binti kiguu na njia, hatoki nyumbani. Baba basi yule bwana leo nimejaza chumvi kwenye mboga, bahati mbaya kanisomea, kanisema, wewe ndio amekufanya hivyo, mambo yanaharibika. Sasa hiyo ni ndoa ya aina gani? Ukisababisha ndoa hii kuvunjika, wewe haupo katika mfumo wa Kiislamu wala katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2175. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5437. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wa min asbabi talaqi, na miongoni mwa sababu zinazopelekea kutoka talaka ndani ya nyumba, dhaafu dakhli almadiyi lilusrati, ni kipato cha chini cha kutosheleza mapato ya familia. Na hili ni jambo zito sana. Ni kile kiasi cha chini, ni ule uwezo wa chini wa mwanamume wa kuweza kuisimamia ile familia yake kifedha. Hii ni miongoni mwa sababu. Fakad yakunu zawju kasulan la ya'malu, wakati mwingine huenda yule mume mwenyewe akawa ni mvivu, hataki kufanya kazi. Sheikh, kuna baadhi ya wanaume tupo hivyo Sheikh, tumezoea kulishwa, tumezoea dezo, tumezoea vitu vya rahisi. Yaani mwanamke ndiyo ashughulike, afanye biashara zake ndogo ndogo, wewe umekaa umenyoosha miguu, kazi ni kuangalia TV. Mwanamke yule ndiye akulishe wewe na awalishe wanao. Na wanaume wa aina hii wapo wengi sana. Au la yasa fi ziyadati dakhlihi, au mwanamume ambaye haendi mbio katika kuongeza lile pato lake la kuikidhi mahitaji ya familia yake, hata yaquma ahlu zawjati bil infaqi alaiha, mpaka inafikia mahala wale watu wa binti wa mke ndio wanamsimamia binti yao kama yule katika kumlisha, wa ala auladiha, na vile vile wanasimamia mahitaji ya watoto wake mwanamke yule. Wa hadha arun wa ithmun, na hii ni aibu na madhambi. Yahmiluhu zawju fi raqabatihi, anayoibeba huyu mwanamume katika shingo yake. Hina dayaa man yaulu lihisabi rafahiyatihi, pindi alipopoteza mahisabu na majukumu ya kuisimamia familia yake. Hii ni aibu kwa mwanamume Sheikh. Yaani we mwanamume unakaa unalipiwa nyumba na watu wa mke wako Sheikh. Subhanallah. Mke wako analishwa na watu wake, watoto wako wanalishwa na watu wake. Yaani we kazi yako shekhe wangu ni kuingia pale ukute kimeiva, unapiga goti mtoto wa kiume, unakula, baada ya kushiba unatafuta kitanda unalala. Wewe ni mwanamume au gumegume? Shekhe, hata wivu una basi, wivu una shekhe. Umetoka nyumbani hukuacha hata shilingi, ndugu yangu. Wakuta pale kumepikwa pilau, nyama zimezagaa. Yaani kweli we ni mwanamume kamili, unapinda mgongo, unapiga goti, unakaa, unakula, unamaliza, alhamdulillah, bwege nazi we.
Mume wa aina hii hapa hapana ndoa, hii ndoa itavunjika, kwa sababu huyu mwanamke atajenga kiasi kikubwa sana dharau kwako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i ithma, imetosha kwa mtu kutenda dhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu, kuzuia kumlisha yule ambaye ni milki yake, kumsimamia yule ambaye yeye ndiyo jukumu lake kumsimamia. Imetosha shekhe kuwa ni dhambi kushindwa kusimamia majukumu yako kama haya shekhe. Wallahi inasikitisha sana shekhe, tunapata kesi nyingi za wanaume wa aina hii shekhe. Inakuwa ni mtihani. Mtu unamuita shekhe, unampa mwongozo, unampa mawaidha, unamwambia ndugu yangu, ili suala halipo hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio wasimamizi wa hawa wanawake. Sasa ikiwa leo mwanamke kageuka ndani ya nyumba tena kukufichia aibu, anaona haya kwenye familia yake kwenda kuomba msaada, anafanya biashara ndogo ndogo shekhe, anawalisha wanao, anakulisha wewe bwegenazi, na vile vile analipa nyumba. Wewe unakaa unajisifu mbele ya wanaume wenzako ukisema alhamdulillah shekhe, wallahi nimepata mwanamke shekhe, mcha Mungu shekhe, wallahi ananihurumia. Wewe shekhe. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 996. Wakad yakunu albala'u min azawjati, na wakati mwingine mtihani na haya matatizo yanaweza kuwa ni ya huyu mwanamke mwenyewe. Kivipi? Fatakunu mutatalibatan, mwanamke huyu ana mahitaji makubwa shekh, la yasuddu ainaha shay'un, jicho lake haliwezi kuzuia chochote linapoangalia. Tandhuru ila infaqi ghairiha minan nisa, anaangalia yale matumizi wanaofanyiwa wanawake wenzake na waume zao. Faturidu mithlahunna, na yeye pia anataka afanyiwe kama wao. Huoni balaa sasa hii? Ukipata mwanamke wa aina hii umekwisha. Mwanamke ambaye una kijitv chako cha ajabu ajabu ndani ya nyumba kwa kiasi chako unachopata, akatoka kwenda kwa jirani kusalimia shekhe, akifika anakuta mzinga wa TV. Sasa balaa linakuja wapi? Wewe na yule ambaye ni mume wa rafiki yake mnafanya kazi moja na ofisi moja pengine, afwan. Shekhe, hapo patazuka balaa. Hivi we mume wangu wajua TV kweli? Kwa nini mke wangu mbona niambia maneno kama haya? Wajua TV? Ndiyo najua TV. TV si hapa. Hii ni TV hii. Hii si TV. Yule rafiki yako wallahi kamnunulia mke wake TV. Yaani nilitamani kuingia ndani ya ile TV. Shekhe, ukipata mwanamke wa aina hii ndani ya nyumba, una msiba wa hali ya juu sana ndugu yangu. Sasa kuna mwanamke ambaye kila anachokiona kwa rafiki yake, kwa jamaa yake kafanyiwa na mumewe, yeye anahitaji afanyiwe jambo kama lile. Wazauju la yakdiru ala talbiyati talabatiha, na mume hana uwezo wa kukidhi mahitaji anayoyataka mke wake. Fayaqa'u shiqaqu almuaddiya ila alfiraqi, hapo itatokea mipasuko itakayopelekea watu wawili hawa kuachana na kutengana. Na haya masala tushayaona Sheikh. Binti amekwenda kwao kwenda kushtakia shida za mumewe. Wallahi sisi twala mara mbili tu, asubuhi na usiku peke yake. Mchana huwa hakuna kitu mamangu. Sasa sikiliza ushauri unaotoka kwa mama huo. Hivi we yule fukara na masikini atakupeleka wapi? Wasia unaanza sasa na ushauri eh? Fukara yule masikini atakupeleka wapi mwanangu?
Ninachokuomba kama utanisikiliza, omba talaka. Wanaume wapo wengi wa kuoa, watakuja wakuoe. Haya, niambie, kuna ndoa hapo ama kuna ndoana? Tayari kwenye nyumba yao kule asharuhusiwa kuomba talaka. Kwa hiyo itakuwa ndani ya nyumba saa zote nyimbo ni talaka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq, na atoe yule mwanamume kwenye nyumba yake, dhu sa'atin min sa'ati, yule mwenye nafasi kadiri ya nafasi yake. Ikiwa wewe una uwezo wa kifedha, usiikhini familia yako, ilishe chakula kizuri, ipe mandhari nzuri mke wako kama yule pamoja na wanao. Waman qudira alaihi rizqu, na yule ambaye riziki yake ambayo ni finyo kafanyiwa na Allah ni ndogo, faliyunfiq, basi na atoe kwenye ile familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile Allah alichompa mwanamume huyo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Mwanamke anatakiwa avumilie kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi shekhe. Ni wangapi ambao wamevumilia, wamepitia dhiki na tabu, leo wapo na maisha mazuri kwenye ndoa zao. Lakini leo dhiki na tabu kidogo shekhe, imekuwa mtihani ndani ya nyumba. Inafikia mahala wewe si mwanamume, wewe ni mwanamume suruale tu. Mimi nataka unipe talaka wakanioe wenzako ambao wenye sifa ya wanaume. Shekhe, mwanamke yule kaidai talaka kwa vishindo, anaachwa tena. Baada ya kuachwa, Allah huwa anampa mtihani, kile anachokikusudia hakipati. Atakwenda akakae kipindi kirefu bila ya kuolewa shekhe. Baada yake anafikia mahala anakata tamaa, atakayetokea fabiha wa ni'ma, anaolewa, anakwenda kwenye maisha ya dhiki ya tabu kushinda ya mume wa awali. Sasa huwa anatamani kurudi, lakini tena yashamwagika, hayazoleki. Kaangalie Suratu Talaki aya nambari 7. Walwajibu ala alazwaj, ulazima uliopo kwa sisi wanaume shekh, tawfiru nafaqati lizaujat bima yastati'un, ni kutoa yale matumizi yao ndani ya nyumba kadiri watakavyowezeshwa na Allah jalla fi'ula. Kama yajibu ala zaujati ridha, kama inavyotakiwa na kulazimika hawa wanawake waweze kuridhia bima qasama Allahu lahunna min alazwaj, kwa kile ambacho Allah amekigawa kwa waume zao kutokamana na yale mapato waliokuwa nayo. Wanawake wawe na subra kwenye ndoa zao. Hiyo ni sababu ya pili. Tukienda sababu ya tatu, wa min asbabi talaq, na miongoni mwa sababu za talaka shekh, nufratu ahadi zawjaini min al-akhari bisababi raihatihi. Hapa ndio pabaya sasa, ni kukimbia mwanandoa mmoja kumkimbia mwanandoa mwenzake kwa sababu ya harufu yake mbaya. Wanaume tujitathmini hapa shekh. Au taksirihi fi nadhafatihi, au kumkimbia mwanandoa mwenzake kwa sababu ana mapungufu ya usafi, yani ni mchafu kiufupi. Wala siyama inda almuasharati, na hasa hasa inapokuwa wanatangamana pamoja wanandoa kama hawa. Wa kathiran ma tashtaki zawjatu, na wengi ambao wanawake wenye kushtakia min raihati zawjiha almudakhini, wanashtakia harufu za sigara za waume zao. Kama unavuta sigara, sijakulenga wewe kabisa, tusielewane vibaya, ila kama unalo badilika. Wanawake wengi wanashtakia kwa maimamu shekh, Wanashtakia kwa wazazi wao harufu mbaya ya sigara ya waume zao. Walwajibu alaihi alijtihadu fil iqla'i ani tadkhin, na ulazima uliopo mwanamume anatakiwa ajitahidi aache kuvuta sigara. Marudata lirabbihi, hii ni kutafuta radhi za Mola wake mlezi. Wa hifdhan lisihatihi, na vile vile kuhifadhi afya yake mwanamume huyo. Wa ihsanan liishrati zawjatihi, lakini pia na wema wa kule kuishi na kutangamana na yule mke wake. Falizaujatihi, kwani yule ambaye ni mke wake, hakun, vile vile ana haki, antajida minhu raihatun tayyiba, apate kutoka kwa mumewe harufu iliyokuwa nzuri. Shekhe, mwanamke pia ana haki hiyo. Wa kama annahu yakrahu an yajida minha rihan muntina, kama ilivyo mwanamume na yeye anavyochukia kupata kwa mkewe harufu iliyokuwa mbovu. Fahiya aidan, vile vile mwanamke huyo takrahu dhalika minhu, analichukia jambo hilo kwa mumewe. Wala siyaman fi wakti aljimaa, na hasa hasa wakati wa tendo la ndoa. Wanaume wengi huwa tunafurahi tunapokuja nyumbani pale ukamkuta mke wako amekaa kwenye dressing table, anajikwatua, anajiremba kwa ajili yako wewe. Akitoka yule mwanamke kwenye dressing table, ukimwangalia wasema ama kweli nimeoa hapa. Lakini huyo ambaye anamsifia mke wake, muangalie yeye yukoje wakati huo. Ametoka kubeba magunia huko, katoka kubeba mabandali ya unga, mtoto wa kiume ananuka jasho kama beberu lilokomaa. Anaingia ndani ya nyumba shekhe, anafurahia urembo wa mke wake, lakini yeye hata maji makavu kwenda kuoga angalau kuondoa ile harufu yake, hakuna kitu kama hicho shekhe. Yeye akiingia ataka vyombo tu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sikilizeni huyu bwana Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema inni la uhibbu, hakika yangu mimi napenda, an atazayana lilmar'ati, kujipamba kwa ajili ya mke wangu, kama uhibbu an tatazayana liya almar'atu, kama ninavyopenda yule mke wangu na yeye ajipambe kwa ajili yangu. Ibn Abbas huyo anasema mimi napenda kujipamba. Kujipamba sio kama kwa mwanamke shekhe, yaani kujiweka katika mandhari na mazingira mazuri kabla haujakutana na mke wako. Lazima ujiweke katika mandhari ambayo ni mazuri. Hata yule mke wako yeye mwenyewe akikuona anavutiwa na wewe shekhe. Lakini wewe wajiweka katika hali ambayo ya segemnege, haieleweki. Kisha mwanamke yule unapomuhitaji anakwambia mimi leo nimechoka, na amejipamba kwa ajili yako shekhe, kapoteza saa nzima kwenye dressing table kwa ajili yako, lakini umeingia wanuka jasho shekhe. Mwanamke yule anakwambia leo mimi siko sawa, nimechoka sana mume wangu, tuombe kesho inshallah. Wewe wasema inshallah mke wangu haina shida. Kumbe kachukia harufu yako mbaya uliyokuwa nayo. Sasa Ibn Abbas haya maneno mazito anayasema. Leo wanaume wengi tuko kinyume na maneno ya Ibn Abbas. Kwa nini anasema hayo maneno? Yakulu, anasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema maneno haya, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wanawake wana haki kwa waume zao kama ilivyo wanaume walivyokuwa na haki kwa wake zao katika kuwafanyia mambo mema. Nakumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna an-nisaa shaqaiqur rijal, wa fi riwaya an-nisa'u shaqaiqur rijal. Hawa wanawake ni tumbo moja na wanaume. Maana yake katika masala ya kiibada, anachotakiwa mwanamume akifanye katika jambo la ibada, hata mwanamke anatakiwa alifanye.
Isipokuwa lile ambalo sheria itakuja iseme hii ni khasatan bin nisa wa khasatan birrijal, hili ni maalumu kwa wanawake, hili maalumu kwa wanaume. Sasa jambo hili la kujipamba sio jambo ambalo ni maalumu kwa wanawake, ni sote sisi wanaume na wanawake, kila mmoja ampambie mwenzake. Ni hadithi la ghubara fi, haina vumbi shekhe, ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim shekhe. Hadithi hii usiogope shekhe ukasema hapa kuna matatizo gani? Usiogope ndugu yangu katika imani, lazima uwe makini. Yule mke wako umpambie kwa ajili yake, na yeye atazidisha urembo kwa ajili yako wewe. Tumeelewana vizuri shekhe hapo eh? Usije ukashtuka. Ukiitaka hiyo hadithi nenda kwenye Sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 236. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, pia utaipata kwa nambari 1983 hiyo hadithi. Wapenzi katika imani, maneno ya Ibn Abbas kayapokea Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, kitabu chake nambari 7 ukurasa 483 82 afwan. Wa fi Umdati Tafsir utaipata kwa nambari kitabu nambari 1 ukurasa 277. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, nikiangalia muda sio rafiki tena, kwa sababu naambiwa shekhe, ikifika dakika 20 hapo watakiwa huo umeteremka. Sasa na mimi sina budi kutia amri ya watu hapa inshallah, kwa sababu bado zipo, lakini nikiangalia muda unaniambia sio rafiki tena. Kwa hiyo itabidi nisimame hapa na nikomee hapa. Inshallah taala, siku nyingine nikipewa nafasi tutakuja kuendelea na mchakato huu, lakini kwa leo ingebidi tukomee hapa inshallah. Wasia wangu inshallah, ndugu zangu katika imani, sisi wanaume tunatakiwa tusimame imara katika majukumu yetu kwenye nyumba. Tunaposhindwa kusimama imara, ndiyo pale tunatoa njia na mianya ya hawa wake zetu kuyafanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la kuomba talaka. Ndani ya nyumba saa zote itakuwa kuna masala ya talaka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale majukumu tumeyakimbia kiasi cha kwamba yule mwanamke anaona huyu sio chaguo sahihi kwangu, ni bora nikatafuta mwanamume ambaye atakuwa sahihi kwangu. Huyo ni yule ambaye atakuwa amejenga ushujaa wa kukueleza niache, na sio makosa. Kama itakuwa kaona makosa ya kisheria na umejaribiwa kuambiwa, kuelezwa, umekalishwa kila aina ya vikao, wewe huelewi, nimemuoa mimi huyu, siwezi kumuacha. Sawa, wewe kama umemuoa atakwenda kuachishwa kwa kadhi shekhe. Akienda akishtaki kule na kadhi akiangalia akaona yuko sahihi mwanamke, basi talaka inaandikwa shekhe, unaambiwa ushamuacha ndugu yangu. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza kulitoa kwa wanawake kama hawa sasa, tukiwa wanaume ambao ni suruale hatueleweki, mwanamke yule sasa itabidi atafute mpango wa kando, na hili limejaa ndani ya jamii zetu shekhe, na hasa mwanamume anapokuwa dereva Sudani mwezi mzima. Kama ni dereva usinisikie vibaya hapa eh? Tuelewane vizuri, ni mfano tu nimetoa. Wewe uko Sudani shekhe mwezi mzima, huku kuna kidume shekhe kinalishwa kupitia pesa zako shekhe, kinapewa starehe kupitia pesa zako shekhe.
Amkeni Sheikh. Haya tushayaona ndugu zangu katika imani Sheikh. Sio masala ambayo eti twaeleza ni paukwa na pakawa. Haya ni masala ambayo yapo. Mwanamume akija akigundua watoto wawili si wake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.